La TAG Buhongwa Nyakagwe lililo chini ya mchungaji John Peter linapenda kuwakaribisha wakazi wa jiji la Mwanza na viunga vyake vyote kushiriki katika ibada zilizojaa nguvu ya kimungu. Ratiba za ibada ni kama ifuatavyo: Jumanne kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni ni saa ya ushauri na maombezi kwa mtu mmoja mmoja. Jumatano kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 jioni ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Jumapili siku yenye kishindo kikuu kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Watu kutoka maeneo mbalimbali hapa jijini Mwanza na mikoa ya karibu wanakuwepo kumwabudu Mungu, na mchungaji John Peter huendesha operation ya saa ya ukombozi kwa mtu mmoja mmoja aliyefungwa na nguvu za giza kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa maombezi ukiwa mbali, piga simu namba 0746858258 au fuatilia vipindi vyetu na ibada mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la Majira ya Ukombozi TV. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Moto, moto, moto wa Yesu, moto, moto unashuka, moto, moto, moto wateketeza magonjwa, moto, moto, ya. Twende namna hiyo wapendwa.
Vita ya mtu aliyepakwa mafuta. Vita ya mtu aliyepakwa mafuta. Vita ya mtu aliyepakwa mafuta. Tumekuwa na juma lenye maombi, na kila mmoja ambaye alikuwepo kwenye hizo ibada za maombi, naamini kwamba kuna hatua tumeipiga, na Mungu akubariki ambao uliomba, ulifunga kwa siku 5 hizo zilizopita, na watu waliomba sana, na tulimuona Mungu akihudumia watu kwa njia ya neno, kwa njia ya maombi. Kwa hiyo leo nitakuelezea machache sana kwa habari ya vita ya mpakwa mafuta. Moja, tunataka kumjua mpakwa mafuta ni nani. Mpakwa mafuta ni mtu aliyeteuliwa, ni mtu ambaye ametengwa, amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi maalum. Ni mtu ambaye amechaguliwa. Huyo ndiye mpakwa mafuta. Na naomba sana unisikilize. Na kama una simu kubwa, mahubiri haya utakutana nayo kwenye grupu la kanisa. Na kama hauna namba ya grupu ya kanisa, utaandika namba zangu, zipo hapo kwenye kibao, utakutana nayo. Ila leo nataka nikufundishe kwa dakika chache, na yale ninayoenda kukufundisha uyashike na uyazingatie. Na kuna mahala ambako Mungu atakupeleka. Angalia, Mungu huwa havushi mtu wake kupitia sadaka zake au namna ambavyo anajitoa. Mungu huwa anavusha mtu wake kupitia neno la Mungu lililoko ndani ya huyo mtu. Ndipo lile neno ndilo linalomnyanyua kumtoa mahala alipo kuelekea mahala pengine. Sema amen. Maneno Sema habari ya mtu aliyetengwa, ya mtu ambaye ameteuliwa, ya mtu ambaye amechaguliwa. Hatumaanishi wale waliovaa kola, hatumaanishi wale mapapa, hatumaanishi wale maparoko. Tunamaanisha ni mtu mmoja ambaye ameikataa dhambi na kuamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ni mteuliwa. Kwa hiyo kama uko hapa na unamwamini Yesu ya kuwa alikufa akafufuka, wewe umeteuliwa, wewe umechaguliwa, wewe umetengwa. Sema amen. Sema amen. Ongeza makofi kwa Yesu komando. Ongeza makofi kwa Yesu komando. Sema amen. Mmoja atanisaidia kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 19 mstari ule wa 16. Aliyefika tusaidie.
Vinasema, na Yehu mwana wa Nimshi
Ehe. Na Yehu yule mtoto wa Nimshi
mtie mafuta awe mfalme wa Israeli,
mpake mafuta aende kuwa mfalme wa Israeli.
na Elisha mwana wa Shafati
Na Elisha naye mwana wa Shafati
wa Abeli-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
mpake mafuta awe nabii mahala pako.
Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua.
Ehe. Yehu aliyepakwa mafuta na ukae. Yehu alipakwa mafuta ya kuangamiza. Yule ambaye ataokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari ule wa 12. Ndio andiko tulilosoma, ndio
Vinasema, nasoma.
16:12, ndio.
Basi akatuma mtu,
Basi akatuma mtu
naye akamleta kwao.
naye akamleta kwao.
Naye alikuwa mwekundu,
Naye Daudi alikuwa ni mwekundu, mwenye macho mazuri,
mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendezwa.
na umbo lake lilikuwa ni la kupendeza.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
ondoka umtie mafuta,
nenda umtie mafuta, maana huyu ndiye anapaswa kuwa mfalme.
maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
Ndio, ndio. Ndipo namkae. Ndipo Samueli akaenda akampaka mafuta. Na baada ya kumpaka mafuta, Roho wa Bwana akaja akamshukia Daudi. Lakini alipaka mafuta katikati ya ndugu zake. Sema amen. Sema amen iliyochangamka. Sema amen. Daudi alikuwa yuko mbali. Samueli akatafuta nani ampake mafuta, akamkosa katikati ya ndugu zake Daudi. Ndipo akauliza, watoto wote wako hapa? Yese akasema, yupo mmoja ambaye anachunga huko porini. Akamwambia, mwite huyo. Wakamwita, akaja. Bwana Bwana akamwambia, huyo ndiye, nenda mpake mafuta. Sema amina. Sema amina. Ni nani ambaye Bwana anamwongelea? Ni mtu yupi ambaye Bwana anamzungumzia? Ni mtu ambaye alikuwa amehesabiwa kuwa hayupo katikati ya ndugu, lakini pia ni mchunga kondoo, yuko porini. Juma ngapi niliwaelezea? Yuko mbali, hana habari, amezoea kuchunga kondoo na anajua mimi ni wa kuchunga kondoo, lakini akashangaa wajumbe wanasema Daudi unahitajika. Nani ananiita? Wanamwambia ni nabii wa Israeli Samueli anakuita. Akashangaa. Lakini wakati anashangaa, alikuwa anajiuliza ndani, hivi na mimi naweza nikahitajika na mtu mkubwa kama nabii? Hivi jina langu linaweza kukumbukwa katikati ya ndugu zangu wenye heshima? Maana alikuwa na kaka zake ambao walikuwa na heshima, wanajeshi kwenye jeshi la Israeli. Anasema naweza nikakumbukwa. Ni nani aliyenikumbuka? Ni nani huyo? Wanamwambia ni Samueli ndiye amekuagiza. Sema amen. Maana yake Daudi aliishi maisha kiasi kwamba alijua yeye ni mchungaji tu. Yeye alijua ni mchungaji. Yeye alijua maisha yake ni ya porini. Lakini Bwana akamkumbuka. Sio baba yake aliyemkumbuka, sio ndugu zake waliomkumbuka. Maana kama baba angemkumbuka, angemwagiza na yeye akawepo. Ila wakati Samueli anamwambia baba yake na Daudi kwamba kusanya watoto wako wote, Bwana anahitaji mmoja ampake mafuta awe mfalme. Na uzuri wa Bwana sio mjomba, uzuri wa Bwana sio shangazi, uzuri wa Bwana sio binamu, sio baba mkubwa atakayesema muda umeenda achaguliwe huyu hapa, atakayesema huyo bwana mdogo ni mdogo mnayemfuatilia kwanza, hana heshima, ni mtu wa kudharaulika. Yaani sio hao, ni Mungu ambaye anatembea na majira. Maana yake majira yake kama yamefika, hata kama uko kwenye maficho, utatolewa na Bwana kulete mahala pako, utatolewa na Jehova kulete mahala pako. Ongeza makofi kwa Bwana. Nasema na wewe Bwana akuchague katikati ya watu. Sema amen. Bwana akamuona, haikutosha, akampaka mafuta akaenda. Sasa tunachoongelea ni vita ya mpako mafuta, ni vita ya mtu aliyeteuliwa. Maana tunaamini ya kwamba baada ya kuteuliwa huwa ni tambalale. Tunaamini baada ya kuwepo kwa Yesu huwa kila kitu kinaenda sawa. Lakini wacha nikwambie leo ya kwamba si kila kitu kitaenda sawa. Huwa kuna vita, kuna mapigano ambayo yanahitaji ustahimilivu wa ndani wa wewe kujua kuwa ni nani. Ni kama huyu mtu ameshushwa, Na mafuta ya kifalme chini ya mfalme mwingine, na akatumika miaka ya kutosha pale kwa Sauli, lakini amekwisha kupakwa mafuta. Sema amen. Wewe ni mteuliwa. Wewe kuna mahala ambapo Bwana alisema utakuwa, lakini jiulize kwa nini haujawa pale ambapo Bwana amesema uwe. Shida sio kwamba Bwana hayuko pamoja na wewe, ni kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, na Bwana alikwisha kukupaka mafuta ya kukubadilisha kuwa mtu fulani, lakini tatizo ni ile roho ya kuchelewesha imesimama mbele yako. Sema amina. Imesimama mbele yako. Wewe kweli Bwana ameandika ni mbarikiwa kwenye familia, ameandika wewe ni nyota kwenye familia, ameandika wewe ni nyota kwenye ukoo, lakini ukiangalia katikati ya wanafamilia wote, wewe ndiye unaongoza kwa umaskini. Ndoto yako ni kuwa mtu mkubwa, na ndani Bwana anakuambia ya kwamba hutaishi kwenye nyumba za kupanga, utajenga nyumba ya kwako kubwa. Lakini kadri miezi inavyosonga ndivyo ambavyo hata hela ya kodi unaikosa. Ila Bwana, kumbuka, alikwisha kukwambia ya kwamba utajenga nyumba yako. Sema amen. Sema amen. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 9 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba Elisha akaagiza nabii wake akamwambia, nenda mpake mafuta Yehu awe mfalme. Lakini Wafalme wa Kwanza 19 inasema Mungu akamwambia Elia, nenda mpake mafuta Yehu awe mfalme, lakini pia mpake mafuta Elisha awe mfalme kwenye eneo lako, sehemu yako. Sasa Elisha anakuwa nabii, anashangaa yule ambaye alipakwa naye mafuta pamoja haiko na Yehu, naye anashangaa, anasikia taifa nzima linamsikia Elisha, Elisha amevuma, Elisha amevuma. Lakini siku moja ndio waliopakwa mafuta. Siku moja. Maana yake mafuta ya Elisha yalipata kibali yakapenya, ila ya Yehu ni ya Bwana ya kumfanya kuwa mfalme, ila roho ya kucheleweshwa ikasimama. Ulioko mahali hapa, ni kweli una mipango, na Bwana anasema hiyo mipango yako lazima ataitimiliza, itakuwa sawa, na unaamini kuwa itakuwa sawa, lakini ukweli wakati unaanza kuiendea mipango yako, huwa kuna roho inasimama mbele yako, inasema hakuna mahali unaenda, inasema hauwezi ukachomoka kwenye ukoo wenu, wewe ndio unaonekana na nyota, lakini hautaenda. Umaskini unakuandama. Lengo la ule umaskini ni ili zile ndoto zilizo ndani yako zife, ni ili yale maono yaliyo ndani yako yafe. Na ndio maana kuna barrier inasimama. Kuna watu ambao ulisoma nao kabisa na ulikuwa unawatangulia mbele kwenye namba ya ufaulu, ulifanya vizuri kuliko wao.
Wakati wa kumwambia Bwana, yatibue yale mafuta yaliyolala ili unipeleke kwenye neema yangu, ili nipeleke mahala pangu. Sema amen. Sema amen. Unachohitaji ni kukubali kustahimili. Kukubali kustahimili nyakati. Huwa yapo majira ambayo tunahitaji kwenda tunapopataka, lakini kama tutahitaji sisi bila kwenda na yule ambaye anaweza kutupeleka pale tunapopataka, hakika hatutafika. Lakini wacha niwaambie, yule anayehitaji kutupeleka kule tunapopataka hajatuacha wala kutusahau. Wewe endelea kunyosha mkono, kuna wakati atapita kwenye mkono wako.